Tuanzie kwanza kwenye muziki. Uliacha kusimamia wasanii, sasa hivi kama hufanyi tena hizo kazi, kitu gani ambacho hawakifahamu watu wakifahamu kuhusiana na wewe kustop kuacha kabisa kufanya kazi na wasanii?
Hawafahamu uhalisia maisha yangu. Yeah. Hawafahamu uhalisia maisha yangu wao. Wao wakimkosa mtu tu wanahukumu wanavyotaka wao.
Mm.
Kwamba labda huyu atakuwa yuko katika hali fulani ndio maana akaenda sehemu fulani, na hali ya kuwa uhalisia maisha yangu hawayajui.
Mm.
Kwa hicho ndicho ambacho watu wengi hawajui maisha yangu yako vipi na dili na watu gani na watu wa kutoka sehemu wapi, umeona. Kwa hiyo hicho ndicho watu wengi hawakifahamu.
Okay, sawa. Wewe kuanza kusimamia wasanii kwa muda mrefu, wamekuwa wakubwa, wanatoa kazi nyingi, pesa zimekutoka kupitia ule usimamizi wa kusimamia wasanii wengi pia. Umenufaika na chochote?
Manufaa ya kimali siwezi kusema kama nimenufaika na chochote, lakini sio mara nyingi tulikuwa tukifanya muziki for fun. Ni kama unafahamu Chief Kiumbe pia amewahi kusimamia wasanii, lakini sio kwa kuhitaji wasanii kwamba kafanya show amletee pesa.
Mm. Mm.
Kwa mara nyingi sisi tukifanya for fun yani, umeona. Na sasa hivi umekuwa ni biashara, ndio maana watu tunafikiria kwamba tunatumia pesa nyingi sana, lakini mwisho wa siku wasanii wanazingua. Usijue kama umetumia pesa nyingi na sasa hivi mziki umekuwa biashara, afu akazingua umepoteza pesa zako.
Mm.
Yeah.
Okay. Tumeona pia sasa hivi kuna mameneja ambao pia wanasimamia wasanii, wamekuja kwa kasi sana, wanatoa pesa, wanawasikia kabisa, na nyie mmeshaachana hizo harakati na vitu kama hivyo. Kitu gani ama comment yako ni ipi?
Watapitia kule tulikopitia sie.
Mm.
Yaani sitaki niwakatishe tamaa ama niwadanganye bwana nini nini, umeona.
Mm.
Kule tulikopitia sisi watapitia.
Okay.
Inawezekana sisi kwa hiyo tutabaki kuwa ni wakongwe kwamba tumefanya mambo hayo mwanzo au kabla ya wao. Umeona, kwa hiyo wao pia watafuata nyendo zetu, pia wataona muziki uko wapi.
By that time pia unasimamia hizi kazi za wasanii. By the way, umefanya kazi na wasanii wengi, tumewasikiliza pia ngoma zao baadhi yao pia. Na wewe pia ulikuwa unafanya game, sio eh?
Mimi sikufanya game, lakini niamua kufanya ngoma mbili tatu tu kwa kumjibu mtu mmoja ambaye amewahi kusema kwamba hawezi kufanya na mimi kazi kwa sababu mimi sijui muziki.
Mm. Nani huyo tena?
Alikuwa Mr. Blue.
Okay.
Aliwahi kufanya interview kipindi cha Mikasi, akaulizwa bwana, vipi ukisimamiwa na Ustadhi Juma Msoma?
Eh. Eh. Eh.
Akasema kwamba mimi siwezi kusimamiwa na mtu ambaye hajui muziki.
Eh.
Kwa hiyo hicho ndio kilichofanya nimfahamu, nimuonyeshe kama mimi nafahamu.
We. Ukaingia studio.
Ndio maana nikafanya muziki kama anaofanya yeye.
Okay.
Na kuna nyingine pia niliimba naye yeye mwenyewe pia.
Alikuja kukubali baadaye. Baadaye maana umefanya nayo, alikuja kukubali baadaye.
Sasa kama lazima akubali, mtu kama hajakubali hawezi kufanya na mimi na wewe muziki, yani nyimbo mkafanya naye pamoja.
Okay.
Atakuwa amekubali. Maana hata siku alikuja kuingiza chorus alikuwa akisafiri kwenda Uganda.
Mm.
Kwa alivyosikiliza tu verse zangu hakuamini kwanza.
Mm.
Sema Ustadhi Juma Msoma ndio kafanya hivi eh? Na akaingiza chorus faster. Umeona? Kwa hiyo ni hivyo ni. Kwa hiyo nilikuwa nafahamisha tu kwamba nafanya kitu ambacho nakifahamu. Watu wengi wanaona kama Ustadhi Juma Msoma hajui muziki, hajui muziki. Kwa vile unajua, kwa mfano angeasema maneno hayo mtu anayeimba pia ningeimba.
Mm.
Kwa ameyasema maneno hayo mtu ambaye anayechana na ndio maana nikachana.
Mm.
Kwa maana ujua muziki, ndio maana nikausimamia muziki.
Okay. Turudi hapo hapo kwenye kujua mziki. Tuzungumzie game ya sasa. By the time tulizungumzia pia kuhusiana, tuligusia pia kuhusiana na mchongo wa sasa, game ya sasa jinsi ambavyo ipo inatawaliwa na wasanii watatu kwa mujibu wako pia. Wewe unavyoona hii game kama vile ambavyo ulizungumza kwamba tunashuka, tunaiua game kabisa. Kwa nini tuiue game wakati kuna wasanii tunaona wapi wanafanya vizuri, kuna wengine wanapata ma viewers na nini kwenye YouTube wapi? Kwa nini tunaiua game? Misingi gani ambayo umeizingatia kwamba game inakufa?
Ndio maana nikakuuliza wewe kwa mafanikio ya wasanii watatu nchini kwako ndio unaona kama ni mafanikio, hata kama wana view wengi.
Mm.
Nataka hizo views zitembee kwa wasanii zaidi ya 50 hapa Tanzania. Wewe tuna views.
Mm. Mm.
Kwani nimeuliza swali kuhusu Nigeria. Kwani wao hawapati views?
Mm.
Ni wasanii wawili watatu ndio wanapata views?
Wanapata wengi.
Wanapata wengi. Kwa hiyo inabidi tujifaharishe na wasanii wetu kwamba ni wasanii wengi wapewe airtime, ngoma zao zichezwe, wazungumzwe, waandaliwe mashow, wafanye mashow makubwa sana. Umeona? Na watu watakubali sema da, msanii kumbe ni mzuri. Kwa hata akienda watazungumzwa, msanii fulani bwana kaja sasa hivi, msanii fulani kafanya sehemu fulani show, kafanya Mlimani City show, bonge la show.
Kwa hiyo hizo stories zitatambaa, zitaenda mpaka Tanga, zitaenda mpaka kwa kina Mama Saidi huko, sijui Musoma, Yusufu, kwa kina Yusufu Mkumbia, watasema ah, fulani bwana kafanya show nzuri.
Mm.
Umeona?
Mm.
Akienda Musoma au akienda Tanga au akienda wapi, watasema huyu ndio aliyefanya show Mlimani City. Watu wataenda kumuona, waone ile sifa na atafanya show kali sana. Kwa hiyo sifa zitatambaa hivyo hivyo.
Mm.
Ah, jamaa mzuri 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 mzuri. Lakini show kubwa zaandaliwa hao watu watatu tu basi.
Ustadhi Juma Namusoma, sababu ya ambayo inazungumzwa kwenye mitandao, by the way nilikutana nazo story kwamba Ustadhi Juma Namusoma bwana ameacha kusimamia wasanii, ameacha kufanya kazi na wasanii ni kwa sababu amefulia.
Kufulia maana yake ni nini wale?
Yaani hana pesa tena ya kutoa kwa.
Ndio maana nakwambia watu wengi hawajui maisha yangu. Hawajui maisha yangu. Yaani tamani wajue. Umeona?
Hutaki hata kuwafahamisha.
Na pia kwa sababu tutazungumza lini, ingekuwa labda ni TV ningeambia waone hii saa inauzwa pesa ngapi.
Hii inaonekana hiyo. Kamera ile pale.
Sasa waone sasa
Na tupo live pia YouTube.
maisha ya mtu hayaonekani, wao hawanioni ninavyoishi na navyo na yaani maisha yangu yote hawayaoni.
Mm. Mm. Mm.
In short, acha tu azungumze. Mimi mambo ya mitandao najua nayafahamu, kwa nimekaa kwenye game najua mambo ya mitandao.
Mm.
Kwa mambo ya mitandao yaweze kusababisha nikashindwa kula, nikashindwa kuvaa vizuri. Nafikiri hata nikisimama lebo za nguo zangu nazovaa, watajua mimi nina maisha gani.
Yeah?
Chapa brand kubwa.
Sio nguo za kwenda Kariakoo sijui kwenda wapi. Yaani lebo tu, angalie lebo kama hii TV wanaonyesha, uone lebo za nguo zangu navaa nguo za aina gani.
Mm. Mm.
Kwa naweza kuwa nimekuja simple lakini
Ngapi imekutoka hapo kwa?
sina haja ya kuzungumza maana watu hawataamini. Wao
Wataamini tu. Si umesema wewe?
sina haja ya kuzungumza maisha yangu kama ambavyo hawayajui, sitaki tena waendelee kuyajua.
Au haina haja sana kuweka mambo nje. Niongelee kwenye upande wa muziki na issue ya management. Kipindi cha nyuma mlikuwa top sana, naweza nikasema. Yaani ni kama mmesimama kama walimu pia kwa watu ambao saizi wanafanya. Ni kitu gani ambacho mlikifanya ambacho kilikuwa ni secret sana kwenu, ambacho kiliwapa identity na paka managers wa saizi ni kama wanawatupia nyinyi macho, kitu ambacho mlifanya kipindi cha nyuma saizi ndo wanapita kule, wanajitahidi kupita though hawajafanya kama nyinyi mlivyofanya?
Hayo bwana, kila meneja kwa unajua zamani muziki kuna una ushindani. Alafu na mameneja walikuwa na ushindani.
Yes.
Alikuwepo Mkubwa Fella, alikuwepo Abdul Bonge, alikuwepo mimi na wengineo ambao sasa walikuwa wakitoa pesa zao mfukoni.
Yes. Yes. Yes.
Nazungumzia wale ambao walikuwa wakitoa pesa zao mfukoni. Sasa walikuwa hawako tayari kwamba watoe pesa afu kazi siende. Kwa alikuwa anajua namna gani apite, azungumze na watu, afanye kazi iwe nzuri, akisimamia studio. Mimi nilikuwa nikienda mpaka studio. Yaani mimi nilikuwa sio meneja. Ukiuliza producer wa aina yoyote ambaye amerekodi nyimbo ya msanii wangu, lazima atakwambia Ustadh Juma alikuja studio.
Yes.
Na nilitia mawazo kwamba hapo fanya hivi, hapo toa, hapo fanya hivi, na ngoma ikakaa sawa. Kwa hiyo nilikuwa si mtu wa kukaa nyumbani tu, boss, ngoma hii hapa afu na hapana.
Yes.
Kwa hiyo lazima nilikuwa tufanye ngoma nzuri, tunafanya kama ngoma tatu au nne, afu zinasikilizishwa na watu. Bwana, ngoma hii tunaona ambayo imepigiwa kura nyingi. Hii ndio watu wengi wamekubali, tuitoe video nyimbo hii. Inatoka. Alafu wakati tunafanya mambo mengine. Kwa hiyo ni mambo mengi tulikuwa tunaumiza vichwa, tunafanya mambo mengi, tunaweka, yani wasanii tu walikuwa hawajaingiza pesa, lakini tunawavalisha vizuri. Tunawaambia sio wasipatikane kila mahali, wasionekane sehemu za ovyo ovyo. Umeona? Akienda hata show ya kuomba hata ya bure, hapandi bodaboda wala daladala, anachukuliwa taxi. Umeona? Umeona? Kwa hiyo tunaweka wasanii wetu kisanii. Kama msanii anatakiwa akae hivi.
Value inapanda.
Umeona? Yeah.
Na hiyo ndio ilisababisha paka mziki wa Kenya kipindi hicho, na naweza nikasema ulikuwa top sana. Kuna watu walikuwa wanafanya poa sana kipindi hicho.
Yeah.
Mapambano yenu ndio yalitengeneza ile paka tukausahau kabisa mziki wa Kenya.
Kwa hiyo muziki bwana ni juhudi sana na kuumiza vichwa. Yaani mtu akae, ndio maana mimi juzi nilisema kitu watu wengi wamezungumza kwenye mitandao, wengine wanaponda, wengine unajua imefikia hatua wapatikana watu wanaozungumza ukweli.
Yes.
Mm.
Sio watu wote wa kusifia. Hivi watu wote tukimsifia Diamond, wote tumsifie hivi kitapatikana nini? Maki kuna watu hivi leo hapa hii nchi ya Tanzania. Leo Diamond akienda kujisaidia katikati ya barabara mchana kweupe, utawasikia tu hapo chooni pale, pale chooni pale, chooni pale, pale ni chooni bwana, pale chooni. Ili mradi tu anampenda Diamond. Lakini ukweli hamwambii bwana hapo barabarani bwana, Bwana mtu mzima wewe msanii kioo cha jamii wajisaidie katikati ya barabara. Anashindwa kusema kwa sababu ampenda tu. Umeona? Kwa hiyo sasa kitu ambacho nilikuwa nikisemea ni kama kwa mfano sisi tumeshakuwa na wasanii wakubwa.
Ndio.
Zamani ndio wasanii walikuwa wanaidia kwamba Tanzania ukiimba mziki wenye ujumbe hauendi.
Ndio.
Ukiimba utopolo ndio Tanzania wanataka, kwa sababu msanii hana kipato cha kusukuma nyimbo yake, hana uwezo wa kuipeleka kwa namna yoyote.
Yes.
Zamani kulikuwa mna mambo ya mitandao kama hivi, kuweka YouTube sio nini, kwa hamna, muona. Kwa mtu anaimba utopolo watu wacheze mitaani, muona. Lakini Diamond ni msanii mkubwa sana sana tena sana.
Yes. Yes.
Kwa hiyo kwa kuwa ni msanii mkubwa, anatakiwa Diamond afanye kitu chenye sifa kitakachomzidishia sifa, sio kumzidishia views.
Yes.
Kuna mtu anataka aone ameimba nini huyu, lakini pia kwenye views ameongezeka, lakini anataka aone ameimba nini. Anatoka hapo anasonya kaimba upuuzi, lakini kwenye views amebaki. Lakini anataka akibaki kwenye views na sifa, da, huyu jamaa kweli msanii, jamaa anaandika bwana, jamaa anaimba nyimbo nzuri, inaelimisha bwana. Afrika tutapata sifa, tuna wasanii wazuri wanaimba nyimbo zenye kuleta maudhui nzuri. Sasa leo ukisema sina burudisha, kuna msanii huyu anaitwa Good Luck wa Mwanza, sio wa Mwanza Anaimba kwaya yule kijana.
Yes, yes, yes. Ndio.
Lakini sikiliza nyimbo zake za kwaya na nyimbo inavyoburudisha. Au burudiki kwenye ile nyimbo.
Unaburudika.
Lakini kuna ile nyimbo ambayo si ameimba sio achukui rushwa, sio Mungu achukui rushwa. Sikiliza ile nyimbo. Umeona? Yaani dogo anaimba nyimbo zenye ujumbe wa maana, tena kuwapeleka watu kwa Mungu, alafu nyimbo zinachezeka, zinaburudisha sana. Leo ukisema kuna nyimbo nyingine za kuburudisha, burudani iko pale pale. Mtu akishakuwa msanii ana uwezo wa kutengeneza kitu kikatoa ujumbe na burudani humo humo.
Kwa hiki ambacho unakizungumza Ustaz, watu wanadai unatafuta kiki
Kiki ya nini?
ya kuingia mjini.
Subiri, ngoja nikwambie kitu kimoja. Hao wanaotafuta kiki ni wasanii ambao wanategemea kula kwa sababu ya muziki. Umenifahamu bro? Kwamba atafute kiki, ajulikane, akafanye show, apate pesa ya kula. Sasa mimi kiki ya nini? Kwamba nifanye kiki nijulikane, nani anipe pesa? Mimi nazungumza kitu cha ukweli kwa sababu mimi nimekuwa katika industry ya muziki na ujua muziki. Na nataka pia wasanii wetu hiki tunachokizungumza ni faida kwa wao. Tunawajengea muonekano mzuri wa baadaye. Muonekano mzuri wa baadaye.
Ndio.
Atakapozungumzwa vizuri mtu. Hivi leo kuna nyimbo moja alimbaga Madii. Ni Madii na ni nyimbo ya msiba. Leo mtu akifa inawekwa kwenye inawekwa.
Okay. Zipo nyingi, Madi aliimba lakini TID okay.
Zipo nyingi pia.
In short kwamba tufikie hatua kwamba mtu msanii mkubwa asitegemee kwamba kuimba nyimbo ambazo hazina ujumbe, kwamba aimbe utopolo kwamba imsukume.
TID kaimba, yes.
Diamond hata akiimba nyimbo za ujumbe namna gani, ana uwezo wa kuisukuma nyimbo yake ikafika mpaka ikulu ya Marekani, nyimbo ikaingia mle ndani, uwezo anao.
Yes.
Lakini kwa nini ategemee kuimba utopolo na uwezo anao wa kusukuma nyimbo ya maana? Hiyo ndio vitangu mimi, umenifahamu? Kwa sisi hao wanaosema kutafuta kiki ni watu ndio ambao hawajua mitaani, ambao nakwambia Diamond akinya katikati ya barabara hapo, watu wasema hapo chooni hapo, chooni hapo, ni watu ambao hawajui kitu.
Kwa. Na kwa nini unamlenga msanii mmoja kuzungumzia ukweli? Kwa nini ukweli wako unazungumzia msanii mmoja?
Mimi naona wataja wote, na wataja wote. Mimi nazungumza kwa sababu ni nyimbo ambayo ilitoka watu wakaizungumza, umeona? Lakini sasa wengi wanaozungumza ni watu, unajua nchi bwana ni watu wengi sana. Hivi nikuulize swali mtangazaji. Leo nchi kwa mfano ikusanye watu wote pamoja, wawekwe wasomi huku, wasio wasomi huku, ni sehemu gani utakuta watu wengi?
Wasio wasomi.
Ndio hao wanao comment. Nyimbo nzuri, nyimbo nzuri, msanii fulani. Hao wasio comment ndio wengi mitandaoni. Ndio wanalala mitandaoni, wanaishi mitandaoni, wanakunywa chai mitandaoni, wanavaa mitandaoni, wanaoga mitandaoni, humo humo ndio maisha yao.
Sasa Ustazi, hapo nimejaribu kukusikia. Kuna kitu kimoja nilikutana nacho. Hii sio tu mtandaoni. Kwa watu wengi ukikaa nao unapiga nao story wanakuambia unapomwambia mtu madhaifu yake, taswira yake ni kumjenga na kumtaka afike mbali.
Ya, umenielewa vizuri bro.
Na wewe umekuwa ni mtu ambaye unapita sana kwenye hii miondoko. Ni kwamba ukijaribu kuangalia sasa hivi na kitambo inakuuma sana, na ndio maana unafanya kitu kama hiki.
Mimi inaniuma sana kwamba sisi, unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu. Nchi, maendeleo ya nchi ni nini? Ni barabara zijengeke vizuri, nyumba zijengwe vizuri katika mpangilio mzuri, watu wavae vizuri, mabarabarani wamevaa vizuri. Leo Kama kwa mfano utamkuta msanii kama Diamond ama Alikiba ama huyo Harmonize, atakuwa ni msanii mkubwa, atakuwa na uwezo, atajenga nyumba yake nzuri.
Yes.
Mahala alipokuwa anaisha amejenga nyumba yake ya kimaskini, ataibomoa, ataijenga vizuri, mtaa ule umepambika. Atamsaidia ndugu yake, mama yake, mzazi wake au baba yake, atawajengea nyumba nzuri, mtaa unaendelea kupambika, wana maisha mazuri, wana magari mazuri, nchi inaendelea kuwa na watu smart. Ataajiri watu wa kutoka nje ama ndugu zako, rafiki zako, tena katika familia yako, anakaa katika ile kampuni, atapata maendeleo, atajenga nyumba nzuri, maisha mazuri. Umenifahamu? Hicho ndicho ninachokitaka mie. Umenifahamu? Hicho ndicho ninachokitaka, sio msanii tu kwamba msanii msanii tu alafu hatuna maendeleo ya wasanii. Umeona?
Mameneja, of course mameneja wengi sana inazungumzwa kwamba ni wazee wa fitna. Yaani nyinyi ni wa fitna ndio kitu ambacho mko nacho kwamba kama msanii mnaona huyu ndio competitor wetu, yani kwa mfano wewe unasimamia wasanii, wasanii fulani unamuona msanii wangu unatakiwa naye competitor wetu ni yule pale. Basi mnaanza kufanya fitna. Kuna ukweli kiasi gani kwenye hili?
Ila mimi kusema kweli sijui, kwa sababu mimi sijui kufanya vitu kama hivyo. Unajua mimi ninachokipenda, napenda muziki wa Kitanzania. Mimi nikueleze kitu bro. Mimi historia yangu, mimi nimesoma chuo cha Kiislamu. Na toka niko chuoni hadi walimu wangu wa chuo wanajua nilishia kununua redio Panasonic zamani yenye spika mbili, nikaa nasikiliza ngoma. Chuo cha Kiislamu nikaa nasikiliza music. Lakini ni idea tu kama mtu anapenda kitu fulani ndio mpaka nikaja mimi nishawahi kushindanisha watoto wadogo kina Yusufu Mkumbi, sijui kina Mama Saidi, kina Kuniumbulila wote kule wanacheza show na hapa karanga na hapa shilingi 100 100. Zamani niko mdogo sikujua kama atakuja kuwa ni meneja mkubwa.
Meneja mkubwa.
Umenifahamu? Kwa hiyo nazungumza kitu ambacho nilikuwa nakipenda toka zamani. Sizungumzi kitu ambacho nimekishobokea hivi sasa na toka zamani nakipenda. Kwa hiyo nataka muziki wa Kitanzania ufanye uendelee mkubwa. Tuzungumzie wasanii wakubwa, na wasanii wakubwa sio wawili watatu, wawe wengi. Hivi nikuulize leo, wasanii wakiwa wengi hata show zako zinakuwa nzuri hapa kwa studio. Leo wasanii wakiwa watatu tu hata kuwapata itakuwa ni vigumu leo. Utabaki kuzungumza na wasanii wadogo wadogo tu. Studio tayari inapendeza, kipindi chake pia kuna msanii mkubwa kaja. Umeona? Sasa leo akija msanii mwingine labda Jenandi au Janani, lakini akija mwingine unaona kama sisi sio msanii mkubwa. Yaani tufikie hatua tukubali mapungufu yetu kwamba Tanzania muziki bado kuongezeka view kwenye nyimbo sio maendeleo ya muziki. Wasanii wafanye vizuri, tupeane support, tubebane, wasanii waongezeke, wawe wazuri, wawe na maisha mazuri. Umeona? Ndio ajira ambayo maajira leo wasanii hao wakiwa hawana ndio hawana maendeleo katika muziki wao, ndio hao muziki umeshinda bwana, wewe mwizi tu. Umeona? Anakuwa mwizi. Wanaongezeka idadi katika wizi. Muziki umeshinda bwana, kae chokoraa tu, anakuwa chokoraa. Lakini akiwa amefanikiwa kwenye muziki, kwa hiyo inakuwa ni ajira maalum katika wasanii wa Tanzania kwamba ni wengi, wanaingiza kipato, wanaijenga nchi yao, wanalipa ushuru serikalini, kipato cha serikali, nchi yetu inaendelea kwa kile kipato, mahospitali yatajengwa kwa hela zao, barabara zitajengwa kwa hela zao, hivyo.
Ostazi, ukikutana na watu wanaongelea hiki kitu, ngoja niweke sawa. Muziki ulianza kipindi cha nyuma sana, naweza nikasema, ukawa unaenda unabadilika. Tuseme kama hata hip hop kipindi inaanza ilienda ikawa inabadilika mpaka sasa hizi vijana wengi sana wasanii ambao wanafanya trap. Pia hata muziki wa kuimba kulikuwa kuna watu Les Wanyika pia walikuwa wanafanya. Kuna kipindi hiki cha karibu, kipindi cha 2000 na ngapi, 2005, watu wengi walikuwa wanafanya na muziki umekuwa mzuri. Watu saizi wanakwambia sisi hatutaki hizo nyimbo za nyimbo unakuta zina mafumbo, nyimbo zinakuwa zina historia, zinaelezea nini sasa. Sisi tunataka kupali, sisi tunataka tucheze, hatuhitaji ile content kubwa sana kwenye nyimbo mpaka sisi tu enjoy. Watu kama hawa ukikutana nao, wewe unawaambia nini?
Nitakuwa sina cha kuambia. Tutaambia tafuteni nyimbo za kupale mpale basi. Umeona? Nitakuwa sina cha kuambia, nitawaambia kitu gani?
Yaani kwa point hiyo naona ngoja niweke sawa, anasema hiyo kwa point yake, nadhani ameshindwa tu kuuliza direct kwamba wote wasanii wote wakiimba ngoma za mafundisho na nini, hizo ngoma za kupari zitakosekana, lakini
Sasa ngoma za kupala natakiwa waimbe wale wasanii wengine, sio yule ambaye tunamtegemea ndio nyota wa nchi.
Kwamba ndio nyie ambaye mnamuita msanii namba moja ndio aimbe nyimbo hizo za kama yule kuku kava sijui kuku kapanda baiskeli bata kava hizo ni alikuwa msanii mkubwa yule.
Eh?
Mr. Nice, yeah.
Alivyoanza kuimba kuku kapanda baiskeli bata sijui kava hizo ni
Si kutokana na generation inabadilika. Ile generation ilikuwa kipindi kile alikuwa anaimba watoto, maybe alikuwa ana target watoto na vitu kama hivi.
Kwa hiyo anaimbia watoto. Kwa hiyo hizi zingine pia wanaimbia watoto. Kwa kila siku mtakuwa mnawaimbia watoto.
Kila mtu ana target yake.
Ndio nakwambia kila siku mtakuwa mnawaimbia watoto.
Inategemeana na time yake, target ya kutoa ngoma. Maybe ana ngoma nyingine ambazo zina mafundisho, maybe nyingine ana ngoma zingine za watu kucheza na vitu kama hivyo. Au soko pia limebadilika kutokana na watu wanaona biashara zaidi, pesa mbele.
Mimi nikueleze kitu, si kwamba hajawahi kuimba nyimbo za mafundisho. Alishawahi kuimba kama ile nitarejea, ile nenda kamwambie, sijui ndio hiyo nitarejea, sijui au ile aliyoimba kama sijui
Yes. Ukimwona, yes, yeah.
nitarudi sijui vipi, sijui nini. Umeona, si kwamba hajawahi kuimba nyimbo za maana, ameimba nyimbo za maana. Lakini sasa hizi za nani zisiwe ndio nyingi, kwamba ndio nyingi.
Vijana wanazitaka sasa hizo.
Basi pambana na vijana wake, lakini mwisho wa siku atakuja kukumbuka maneno haya. Maana maneno huwa yanakaa, si mnarekodi nyie. Ipo siku mtayarudia maneno haya na mtayakumbuka ya maneno. Sema kweli jamaa alizungumza yule. Jamaa alisema yule. Umeona? Mimi namwombea mazuri tu na nakusanya msanii wetu hatuna mimi nachosema brother, yani sipendi mtu aanguke pale alipo. Hivi uone kwa nini nagombania napigania wasanii waongezeke wawe wengi? Kwa maana wale wawepo na wengine, kwa maana natamani wasanii wawepo wengi. Ndio kipato kitaongezeka pia kwa wasanii na vijana wetu.
Unadhani wanaongezeka vipi? Wanaongezeka vipi?
Kwa kufanya vitu vya maana na kupewa airtime za kutosha.
Wapo. Wapo wanaotoa hizo vitu ngoma za maana, lakini bado hawasogei.
Kwa nini wasogei?
Tuulize nyewe mameneja ambao mko wasimamia.
Mimi service wa manager hao, ni waulize nyinyi mnaopiga ngoma zao.
Ngoma zinapigwa.
Ngoma zinapigwa kila siku lakini ndio ile kumove sasa.
Ngoma zinapigwa.
Labda tukuulize wewe meneja ambaye umeshakuwa kwa muda mrefu sana.
Wewe umesema na experience na hii kitu na hii game.
Kwa mnapiga ngoma zao lakini wapi?
Tunapiga lakini ndo kama hivyo.
Basi wageni bado tunapiga ngoma zenu lakini wapi? Wasikia wenyewe kwamba
Au ndo au solution ni wenyewe kuimba vile ambavyo kina Professor J walivyokuwa wanaimba.
unaona Professor Jay alikuwa akiimba. Jamaa alikuwa akiimba vizuri mpaka unasema kweli jamaa ni msanii. Msanii mkubwa atabaki msanii mkubwa tu. Umeona? Unajua Diamond sasa hivi ni msanii mkubwa kweli. Yaani akiimba nyimbo fulani atabaki kuwa na heshima. Lakini akiimba nyimbo fulani atawekwa katika kundi la wale ambao wanatoka sasa. Kwamba huyu na huyu sawa sawa.
Yes.
Umeona? Wakati huyu anaimba hivyo ili ategemee hiki hivyo alivyoimba ndio kimsukume nyimbo ifike mbali. Wakati huyu hata akiimba nyimbo za maana, akiandika mashairi mazuri, wala ategemei kwamba yake akiachia ngoma inafika mbali moja kwa moja.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo Ostaz, kwa maelezo yako hatuwezi tukamweka, tuseme tungekuwa tuna issue ya kuweka makundi sasa ya wasanii ambao tayari wameshafanya vizuri. Diamond hatakiwi kabisa kuingia kundi la kina Professor, kina AY, akina Ngwea naweza nikasema.
Sasa wale si wachana wale, yeye aimba. Wao wataja wanachana, wana hip hop, lakini yeye anaimba.
Na kwa ile value sasa. Nasemea ile value.
Ushanielewa, kumbe ushanielewa vizuri. Yaani umenielewa vizuri bro. Yaani umenielewa vizuri sana. Yaani ukimtaja Professor J au AY au Mwana FA, bora utaona ni wasanii wakubwa kuliko yule tunayemtaja. Kwa sababu ya nini? Ya vile walivyoviimba. Na ndio maana hivyo walivyoviimba, ndio maana Mwana FA ameingia bungeni.
Yes.
Kwa maana alikuwa akiimba vitu vya kiheshima vimemuingiza bungeni. Kwa hiyo maana hata bungeni ataenda kuongea mambo ya maana. Kwa hiyo jamaa ilikuwa vita yake ni kuelimisha jamii na kuwapambania wananchi.
Kwani lazima wasanii wote waingie bungeni?
Sio lazima, lakini sio lazima kama kule bungeni unajua mtu anaenda kufanya nini?
Kuwakilisha una.
Kuwakilisha mambo ya maana kwa wananchi. Na kama wewe huwezi kuwakilisha bungeni, wakilisha kwa vile unavyoweza, ili mradi kila mmoja aipambanie nchi yake.
Yes.
Yaani tusibweteke tukaona basi hapa tulipofika tumetosha, basi tuwe tunaimba tu nyimbo za utopolo kama vile nchi haina mahitaji. Nchi hii bado ina mahitaji makubwa, na mahitaji yatapatikana kwa kushakiza wasanii, umeona, kwa kuimba vitu vya maana.
Yaani nchi yetu ina matatizo makubwa. Hata leo mtu anaweza kaimba nyimbo ya maana, ikaingia hiyo nyimbo ikachoropoka mpaka ikula Marekani, mpaka huyu kaimba nini? Wakamwambia, kumbe wanahitaji kitu fulani, nchi ina matatizo fulani, tuisaidie. Ni mfano tunatoa, umeona? Lakini leo ameimba sio wa, ameimba nini? Amesema wa. Wa ndio nini? Wa ni wa. Basi hamna kitu kitachoendelea. Tutabaki tu barabara za vumbi, hospitali hamna madawa, hamna chochote.
Kiss FM. Today's best.
It's your boy Jay-Z, it's your boy Jay-Z.
Beyonce.
Turn up. Oh, and it gets better. Let's go. Let's go.
I love this station. This is my station.
Everybody get up.
There can only be one hit station. Today's best music. Today's best music. Kiss FM.
Uendeshaji wa biashara kwa sasa si zile kubwa kubwa, hata zile ndogo ndogo, umekuwa ni wa changamoto sana kwa wafanyabiashara, wakiwaza na kuwazua njia sahihi na ya haraka ya kuwafikia wateja wao. Ndiyo maana idara ya masoko ya Kiss FM Radio imeliona hilo na kulipatia ufumbuzi. Tangaza nasi wateja wakusikie na wakufikie kirahisi kabisa kupitia matangazo yetu. Wasiliana na kitengo cha masoko moja kwa moja kupitia nambari zifuatazo: 0712851090 au 0717006026 na 0755533355 au fika katika ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Kinondoni Biafra, mtaa wa Tibaijuka, au ofisi zetu zilizopo Ilemela jijini Mwanza. Biashara ni matangazo, tangaza nasi wateja wakusikie na wakufikie.
What you gonna play now? Music.
Kiss FM.
Keeping it funky, keeping it hot.
Listen to this.
I do this for the hood. We're cranking up the party.
Kiss. Today's hit music.
In hip hop and R&B.
You're the boy Gaddafi and I'm too real Safi Country Wheezy.
Hello, this is Christine W.
Hi, this is Double Amore. Hi, this is Ashley Ballard.
This is Toni Braxton, and you're listening to Kiss FM.
You're giving all the girls a you know what I mean? Yeah. Mr. Lover on your dial, wicked and wild. Shaggy, yeah, yeah. Kiss, yeah.
Kiss FM.
Kiss Most Wanted ya Kiss FM kila Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 5 asubuhi mpaka saa 8 mchana. Tuna kichafua.
Follow us on Instagram, Facebook and Twitter at KISSFM Tanzania. Don't forget to subscribe on our YouTube channel at KISSFM Tanzania. KISSFM Tanzania.
Yeah, tupo on mpaka time ya 8 kamili za mchana. Tupo na Ustadhi Juma Namusoma, amezungumzia kuhusiana na jinsi ambavyo anaiona game ya muziki wa Bongo Flava kwa hivi sasa. Mengi pia tumeyasikiliza, lakini nikwambie pia una nafasi ya kulink na sisi kupitia platform zetu Instagram, Facebook na Twitter ni KISSFM Tanzania 0783 882266 inakuwa ni area code, namba ambayo inabidi uandike message yako. Lakini kubwa zaidi shout ziende kwa Dar es Salaam Furniture kutoka Bunju B mkabala na uwanja Simba Sports Club. Nasikiza show sasa hivi, anasema amkubali sana Ustadhi Juma Namusoma. Yeah, sawa. Sasa tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na issue nzima ya muziki. Unaona eh?
Na Ustazi ameongea mengi sana. Naweza nikasema ni kama amefundisha watu. Mimi kitu kimoja nataka nikuulize Ustazi sasa hivi.
Naam.
Umekuwepo kwa muda mrefu, meneja, wewe ni kiongozi, siwezi nikasema ni kama kiongozi. Sasa hivi japokuwa sielewi plans zako ni zipi, kurudi kumeneji au unaweza usiwe na hizo plans pia. Lakini ukiwa kama meneja sasa hivi, jichukulie picha upo sasa hivi, utabadilisha nini?
Tabadilisha mambo mengi sana ambayo siwezi kuyaeleza hapa kwa sasa hivi kwa sababu muda hautoshi, lakini tabadilisha mambo mengi sana na Watanzania watapata burudani wanayoitaka. Alafu burudani yenye maana ndani yake. Umeona?
Kwa hiyo ni vitu vingi. Unajua mtu asiyejua muziki hata akisikia tu vitu vinapigwa gongo anajua muziki, umeona?
Mm.
Kwa hiyo sio kwamba hiyo wanayofanya si muziki, ni muziki mizuri na muziki ambayo imefanywa na maproducer wazuri na nini, lakini tuzidishe tu ubora na thamani ya kitu.
Mm. Mm.
Na kitu kinaweza kuwa ni kizuri lakini hakina thamani.
Mm.
Kwa kitu kiwe kizuri alafu tukizidishie thamani. Sasa yale maneno mazuri ndio thamani.
Mm. Yes.
Maneno mazuri ndio thamani ya muziki.
Thamani.
Muziki hauwezi kuwa na thamani kwa sababu ya view.
Ustazi Juma Namusoma, kwa wewe ambao umesimamia wasanii ambao umewasimamia, hatuwaoni pia kwenye game sasa hivi.
Sasa
Unajivunia kitu gani wewe?
mimi najivunia uwepo wangu.
Uwepo wako tu.
Yeah, najivunia uwepo wangu.
Lazima moja kwa moja tukija kwenye muziki lazima watagusia watu ambao waliwahi kuwasimamia.
Yeah.
Hawapo tena kwenye game.
Ndio hivyo yale mlianza kuzungumza mwanzo kwamba wasanii wakitoka wanazingua, wanasema hivi, mara sisi tunanyonywa mara nini. Lakini sasa hivi ndio wananyonyeka sasa hivi vizuri
Uliwafanyia fitna, pita sehemu kapuliza upepo.
La, hamna, mimi sina tabia hiyo. Wallahi, mimi na roho moja nzuri sana bro. Yaani mtu akinijua ananiona mimi mzuri sana. Roho hiyo sina hata robo.
Okay.
Wallahi. Yaani sina robo hata kidogo. Mimi ndio nimefanyiwa mabaya zaidi na watu ambao nimewasaidia zaidi. Lakini sije kusema, sije kuzungumza chochote, nimekaa kimya, lakini Mungu ndo anakuja kuonyesha maajabu yake. Umeona?
Okay.
Yeah.
Yaani mtu akikutenda mambo mabaya, wewe usimtendee, shukuru Mungu, mwachie Mungu, umeona eh? Lakini mwisho wa siku yeye ndo anakuja, kumbe jamaa bwana nilimfanyia vibaya ndio maana. Yaani unajua ni hivyo wewe. Mimi sina ile mambo mabaya sina.
Okay.
Nashukuru Mungu alhamdulillah.
Kipi ambacho umekutana nacho Ustazi ambacho kilikukata sana, kilikurudisha nyuma naweza nikasema? Yaani kitu ambacho umekutana nacho kwenye muziki ambacho kilikukatisha sana tamaa na kilikuwa kibaya kwako.
Bro, ni siri sana.
Mm.
Sijawahi kukisema wallahi maishani mwangu.
Mm.
Sijawahi kukisema.
Mm.
Na hata nikikisema mtu mmoja atashangaa, ah, kumbe alijua.
Mm.
Yaani mimi bro najua vitu vingi, nashukuru Mungu alhamdulillah. Sipendi kuvisema vitu hivi lakini kukosteriana kibinadamu, kumstiri mtu na nini, naachana na hiyo issue, lakini najua. Najua vitu vingi vinavyoendelea, najua.
Yes, kuna naweza nikasema ni mambo ambayo yanaendelea pia. Ukikaa chini ukipiga story na watu wanaweza wakakwambia. Mi napiga sana story na wasanii ambao wanafanya saizi. Naweza nikasema ma underground pia ambao wanakuja na wanapambania sana kukaa vizuri kwenye map, unaona kwenye game ya Bongo. Wanasema kuna vindumbandumba. Yaani miongoni mwa wasanii yani huwa vipo sana, watu wanapigana sana vijembe, huyu kampiga hiki, huyu kampiga hiki, ili kujiweka kuwa juu tu zaidi ya mwingine.
Unakuonyesha fulani ni mwandishi bora.
Hicho kitu kweli huwa kipo kwenye muziki.
Kwamba watu wanapiga ndumba.
Zile ndumba na nini.
Unaposema ndumba unamaanisha kitu gani?
Yaani kwamba kuna ushirikina.
Hiyo pia hiyo sijui, watu wengi nafikiri wengi wao kwa upande wa wasanii wanaweza wakafanya.
Mm.
Make lakini na hivyo ni vitu ambavyo tunavisikia kwenye mitandao tu kwamba fulani anamshirikina fulani, na watu wengine walikuwa wanafanya kama, kuna mtu mmoja alikuwa akifanya kama skendo kwake, yani akiambiwa ushirikina afanya uchawi yeye ndio afurahi.
Mm. Mm.
Umeona? Lakini wengi wanamtegemea Mungu. Mungu ndio kila kitu. Kwani mshirikina ana uwezo kumzidi Mungu? Lakini mtu mwenye akili timamu akimtegemea Mungu anafika ni hivyo.
Ustazi, kuna picha zako ambazo ziliwahi kusambaa kama unaumwa hivi. Ile moment ambayo labda utuelezee moment ilikuwaje ile. Hatujawahi kupata nafasi hata kusikia kitu ambacho tunakuzungumza kuhusiana na hiyo kitu.
Hiyo ni issue ambayo ilinitokea Tanga. Tanga nilikuwa ni msichana wa kazi ambaye nilikuwa nasoma mie. Sasa nilikuwa nimemwambia nataka nile chakula lakini kuku apikwe, yani ni apikwe ile nini, kuku apikwe sio kuweka maroiko maviungo ungo. Alafu na ugali, nilikuwa napenda ugali siku hiyo. Na kwa akanipikia hivyo, lakini nilikuwa niko na ndugu yangu mmoja ni shemeji yangu na mdogo wangu Sofia Mkumbia na shemeji yangu Athmani, tulikuwa na watu pia na umeona. Sasa nimetoka chuoni nimeenda kula. Sasa kumbe amepika chakula amemaliza kile anachokitaka, afu akakaanga chips na kuku ya kwake, anataka kula chips na kuku. Sasa kisha baadaye sehemu nilikuwa nimekaa ndo akapita na kikaangio cha mafuta. Kikaanguka chini, alafu mafuta yakanirukia kidogo. Sasa mafuta yakiruka unakuwa yanachuruzika kidogo hivi. Umeona? Yaani inaweza kuwa ni kidogo lakini yanachuruzika. Sasa ndio hivyo nilipata mtihani kama huo. Lakini watu ambao hawakuwepo kabisa ni. Tukio limetokea Tanga. Na waliokuja niona mimi ni mashehe na maustadhi kutoka Mombasa na pale pale Tanga. Hakuna msanii hata huyu, hakuna mwandishi hata huyu. Lakini habari zimeandikwa vingine wakati hawapo.
Umeona? Kwa hiyo mimi nasema okay, kwa sababu unajua mtu habari pia akitaka habari yake iuze aandike anavyotaka yeye.
Kwamba Ustazi Juma amefulia, anaumwa mbaya, amechoka.
Hapana, haikunikuta hiyo. Kwa sababu hata hospitali nilikuwa nakaa ni hospitali ya gharama.
Eh?
Ya, sio hospitali ya nini. Yaani pale Tanga nilikuwa ndio hospitali ndio ya gharama kwa siku nilikuwa nalipa zaidi ya 200,000 kwa siku.
Kwa siku 200,000.
Ya, kwa siku ya. Umeona? Kwa hiyo ndio hospitali ilikuwa ya gharama, nikaa pale nashukuru Mungu. Ni mtihani pia, Mwenyezi Mungu akimpenda mja umpa mtu mtihani. Mungu akitaka kusafisha kama una mambo yako, Mungu akitaka kusafisha kufanya mja mwema ukupa mtihani. Ndio maana watu wa zamani wasipopata mitihani wanashangaa ni kitu amefanya dhambi gani mpaka Mungu ampe mtihani. Kwa mitihani wakati mwingine Mungu akusafisha mabalaa. Sasa usione kama kukaa tu huna mtihani ndio wewe uko perfect. Na Mungu akikupa mtihani jua amekuchagua, amekupenda. Kwa mitihani wakati mwingine ni mizuri. Mimi nashukuru Mungu alhamdulillah nilipokea, sikusononeka, sikulalamika kwa Mungu, nimshukuru Mungu alhamdulillah.
Tuzungumzie kuhusiana na wewe pia, una plani yoyote ya kusema sasa hivi bwana mimi narudi tena sasa kwenye muziki au narudi kwa njia nyingine, sitaki kusimamia wasanii lakini narudi kwa njia nyingine, plani hiyo nayo na nini?
Hilo sitolisema sasa hivi. Sitolisema kwa sasa hivi. Na mpango mingi mimi sana katika maisha yangu. Ya kwanza kwa sababu nilikuwa na watoto na familia inanitegemea. Kwa hiyo naanza kwanza kupanga mambo yangu alafu kisha ndio napanga mambo ya nje ya familia yangu. Kwa hiyo naanza familia yangu kwanza alafu nje ya familia yangu. Kwa hiyo kwanza nikapanga mambo ya nje ya familia yangu alafu ndio nikapanga mambo ya familia yangu.
Ostazi, nikurudishe kwenye mziki kidogo hapa, tulikuwa tumetoka kidogo, tumeingia kwenye issue personal kidogo za mambo mawili matatu. Kipindi unaongea hapa, tunapiga story mwanzoni kabisa, ulisema wewe ulikuwa ni meneja ambaye unasimamia hadi kazi, hadi studio unakuwepo. Na saizi umekuwa ni mtu ambaye una blame sana juu ya mziki wa sasa hivi watu wanapofanya. Lakini upishi wa kwanza naweza nikasema unaanzia studio. Na umekaa sana studio na producers wa saizi wanafanya, na ukitoa mashairi unaanza kwanza mdundo. Sasa hivi producers ndo chanzo kikubwa cha haya mambo kuvurugika, au ni wasanii wenyewe tu ndo wanakuwa
Unajua kuna namna mbili. Ima msanii ana nyimbo yake ameshaiandaa. Ameshaandaa nyimbo yake tayari, anaenda na melody kwa producer. Producer anamwambia hebu imba tusikie, anaanza kuimbia. Producer anaanza kuleta vitu kichwani. Hapa tuna beat, kama kuna beat ashaandaa, anaangalia beat aliyoandaa au kama bado na anatengeneza beat pale.
Yes.
Unafahamu? Njia ya kwanza. Ama njia ya pili ni msanii aende kwa producer amwambie hebu nitafutie beat. Alafu msanii ndo achukue beat ile aende akaitafutie melody.
Yes.
Umeona, aimbe kupitia ile beat. Kwa hiyo tegemea kwamba anayempoteza mwenzake ni nani sasa. Umeona? Lakini moja kwa moja producer hawezi kumpoteza msanii kwa sababu gani? Ikiwa ni beat haina maneno. Wewe beat yoyote unaweza kuandika mashairi ukaingiza kwa melody ya mashairi unayotaka wewe. Umeona? Maana mashairi unatengeneza wewe. Producer mambo yake ni beat na kuunganisha na yale maneno. Umeona? Ama wewe ndio umeenda na nyimbo yako kwa producer, nyimbo yangu ni hii, yeye inabidi kutengenezea beat kutokana na nyimbo yako. Ndio hivyo.
Shout ziende kwa Shabani Rap, kijana mchapakazi wa Chamazi kwa Mkongo, lakini pia Dar Sud Furniture wa Bunju B, pia mkabala na uwanja Simba Sports Club wanasikiza show sasa hivi. Shout kwa wote pia ambao mnatuma SMS zenu. Wengi wanasema kabisa kwamba Ustazi Juma mbona unatokwa na povu sana, zito kwa Diamond na vitu kama hivyo.
Sasa umeona wanavyosema uongo sasa. Nyinyi tumekaa hapa mmeona na povu mimi hapa. Ndio uongo tunaokataa kwamba wao wanioni hapa sasa hivi. Au wanasema natoka na povu.
Yani lengo la maana yao ni nini? Kwa nini mifano mingi imekuwa kwa Diamond?
Si ndio msanii tunamwona namba moja?
Kumbe unaamini kwamba ni namba moja pia.
Mimi naenda kutokana na nyinyi mnavyoamini. Umeona, ili muelewe vizuri ninachokimaanisha. Lakini kienda kinyume na mnavyoamini hamtonielewa.
Kwa hiyo lazima tu uchape mule mule.
Umeona? Mule mule kwa huyo msanii wenu mnasema namba moja.
Kwako wewe sio namba moja.
Mimi kwangu ile awe namba moja na vigezo vingi yule. Ana vigezo vingi.
Namba moja kwako ni nani?
Mimi siwezi kumtaja, ni siri yangu.
Sasa kwa nini usimtaje hiyo? Sasa ukimtaja itakuwa
Sasa mimi unajua mimi kwanza sina mambo ya timu.
Itakuwa nzuri na Yes.
Timu mimi na timu yangu mimi mwenyewe ninayo. Umeona?
Na hizi timu watu tu wana create. Mimi sidhani kama zina maana sana.
Hizi timu watu wanaweka tu mapenzi yao kwamba timu. Lakini kuna msanii anaweza akaimba akakugusa. Umeona? Mimi Diamond mwenyewe mbona nishia kumsifia mimi.
Mfano.
Miaka 5 ya nini ya rais
John Magufuli.
Yeah.
mwanzo anagombea urais ilikuwa pale Jangwani, si ndio?
Mm.
Diamond alifanya show nzuri sana.
Hiyo show hiyo.
Ya, na mpaka nikamtumia message, ah bro umefanya show nzuri, anasema shukrani.
Hakuna tatizo lolote limewahi kutokea baina yenu? Labda kinachopelekea labda
Hakuna tatizo kwa sababu mimi nina maisha yangu, yeye ana maisha yake. Umeona? Yaani tuko mbali mbali.
Hamjawahi kukutana.
Hata kukutana ni kwa nadra. Umeona? Kwa hatuna tatizo lolote mimi na yeye kwamba tuna kwa tatizo mpaka nasema hivi. Ninachosema ni mwongozo tu, kwa sababu ni muziki, lazima ipatikane wakati mwingine kuna mwongozo. Unajua hata ofisi fulani inaweza kuwa wao mawazo yao wakikaa kwa muda mrefu inafikia tu mawazo yanafanana.
Eh, sure.
Sasa inapofikia tu mawazo yakifanana, yakipatikana mawazo ya nje, kinaweza kikapatikana kitu katika ile ofisi. Kikawapa mwongozo, jamani tu, kweli lakini kitu hiki tukiangalie, ofisi ambayo iko makini. Kitu hiki tukiangalie, watafanya kitu kizuri. Kwa hiyo haya maneno haya wasanii hawatakiwi kuyakataa. Wao inabidi wapokee maneno yote mazuri na mabaya wapokee, alafu waangalie katika yale mabaya yawezekana kuna zuri moja tu walichukua, ya mengine wayaache.
Mm.
Sasa ikiwa wewe kila kitu wakataa, wewe ni msanii gani hukutaki ushauri? Eh? Sasa wewe umewafurahisha hawa, wewe inabidi ukonge nyoyo zetu ambao sisi ambao hatujafurahi na wewe pia tukupende.
Mm.
Yaani wewe kwa usanii wako inabidi ufanye usanii wako wa namna yote mpaka sisi tukupende. Sasa using'ang'anie na wale wale ambao wamekupenda, huko na wale wale tu, kwa sababu wanatukana, wanasema, wanakutetea, hata ukifanya nini wao na wewe tu ndio waenda nao wale. Wale hata ukiwaimbia madudu watakukubali. Je, sisi ambao hatujakukubali bado utafanya na kutaka tukukubali, utatufanyaje mpaka tukukubali? Ndio usanii unatakiwa pale.
Mm.
Au huo ndio usanii unatakiwa kwamba hawa bado hawajanikubali, basi mpaka wanikubali. Siku nilikuwa mimi natingisha kichwa, niambia Diamond, da jamaa kweli kakubali bwana. Haya hapa kaimba dogo. Dogo hapa kaimba bwana. Hivyo ndio huwa inakuwa. Umeona? Huo ndio ukweli wenyewe.
Sasa kuna kipindi umeshawagusa yani personal, yani ushaika nao hivi labda ukawaambia bwana hii mnayofanya bwana hapana hii.
Lakini bro na muda mchache kuwafuata watu kuanza kuwashauri wakati wana ofisi zao.
Mm. Mm.
Mimi na muda mchache sana. Hivyo unajua ushauri hapa pia ni kwenda kwa ushauri tu wa makampuni ni mamilioni ya pesa.
Mm.
Yaani kuna makampuni hapa, kama una kampuni yako, kuna watu kazi yao ni kushauri kampuni. Una kampuni yako na wafanyakazi wako, labda kampuni haiendi sawa, wafanyakazi hawaendi sawa, unaenda kwa mshauri, anaweza kwa akakupa labda miezi mitatu, akakwambia milioni 20 au milioni 440, milioni 50, kushauri tu kampuni yako.
Mm. Mm.
Kwa anakuwa anakuja pale, anaangalia wafanyakazi, ana control, anafanya hivi, anafanya hivi. Sasa mimi kusema nini nikawashauri wale ni kitu ambacho kigumu bro.
Mm.
Yaani na mimi pia na shughuli zangu na mambo yangu.
Au ni kama unaichapa sa general, yani unaamua kuongea ili wenyewe wafikiri kwamba inabidi mfanye hivi, lakini wakihitaji wenyewe ushauri inabidi wakulipe.
Ili wenyewe wafikiria
Okay, sawa.
Mimi sio kwanza mtu wa ushauri, wa kutoa ushauri kama nilipwe.
Mm.
Yaani nazungumza kitu ambacho nakiona kinaenda wrong ama hakijaenda wrong, kiko sawa, lakini naongeza juhudi ili kifike sehemu nzuri.
Yes, Petro.
No.
Bwana, tumepiga story nyingi sana na Ustaz Juma Namusoma na amefunguka mengi kuhusiana na muziki na maisha yake pia kwa ujumla. Nadhani more stories imekuwa hivyo kuanzia mida ile pale ya saa 5 mpaka sasa hivi tunabidi tu sign out, muda sio mrefu, lakini Ustazi inabidi tumalizie bwana. Umesema hutaki kuzungumzia kabisa kwamba mipango yako kama unarudi kwenye game kusimamia wasanii ama ni nini?
Mipango bwana ni mambo ya asili ya mtu. Unajua mimi siishi maisha ya kimtandao kwamba naishi hivi na nalala sehemu fulani, najisaidia hivi au wanafanya hao. Sio mimi.
Yeah.
Yaani mimi na wao tofauti. Wao hata mtu anapojisaidia haja ndogo lazima apige picha, fulani kajisaidia hapa, wachore alama, apitie kiduara, mkojo fulani umedondoka hapa. Mimi siishi maisha hayo. Yeah.